Ndiyo. Baada kuona hapo, na mimi sasa nikawa nimezimia. Kawa nimepeleka hospitalini tena mimi. Nakuja kukurupuka nauliza, mwanangu na mume wangu wako wapi? Nesi akatikisa tu kichwa. Nimekaa pale kwa sindano, dripu za maji, ila sikufanikisha kumzika. Maana hali yangu ilikuwa sio nzuri na mimi pia. Sikufanikisha kuwazika wote. Na maana nimekaa hospitalini ndani ya miezi 6. Natoka hospitalini narudishwa nyumbani, nimekaa kama mwezi mmoja. Kataka tena niolewe na shemeji yangu.
Shemeji yako ambaye ni ndugu wa marehemu mume wako.
Ndiyo.
Yeye alikata kukoaje sasa, ili kimila kukurithi ama naye alitoka kutoa mahari ya kuoe kabisa harusi?
Alitaka atoe mali hapo kwenye harusi tena itokee harusi tena ifungwe upya.
Na ni shemeji ndugu kabisa wa marehemu mume wako, ni ndugu kabisa.
Alikuwa ni ndugu kabisa wa pili kumfuata marehemu.
Eh bwana.
Mimi sikuwa mbishi nikakubali. Kishingo upande lakini nikubali. Baadaye siku nakumbuka hiyo siku natoroka, familia nzima walikuwepo, baba alikuwepo. Nilitoroka usiku saa 6 nikatoroka. Kawa sijui sasa naenda wapi, nikaenda tu. Nilipofika stendi nikapanda magari. Naenda wapi? Kahama. Kahama naisikiaga tu sijaifika. Ndio kama mara ya kwanza kufika Kahama mimi. Nafika Kahama kule nikaanza kutafuta kazi ya kufanya. Kweli nilikuwa na bahati ya kupata kazi, ila sasa kila kazi ninayotafuta ya hotelini nafanya ndani ya mwezi mmoja, watu wanakuja wananifukuza, wananiambia bado mwanafunzi. Nikamwambia mbona mimi sisomi shule. Huyu mwanafunzi mwili tu wenyewe naonyesha kabisa huyu mwanafunzi bado.
Alikuwa anaonekana bado mdogo. Mwili mdogo yani.
Mwili wangu ulikuwa mdogo na hivi sina maziwa sasa. Nikawa nimechanganya hivyo. Baadaye na mimi nikawa isiwe kesi, kachana na hiyo kazi. Kaingia kwenye kazi ya uchokora. Nimefanya hiyo kazi ya uchokora.
Kazi ya uchokora ni kazi gani? Hebu tuelezee hiyo kazi unafanyaje fanyaje sasa ili upate hela ukiwa chokora?
Yaani unakuta kimfano, unakuta yani watu watoto tu wengi wengi wadogo wadogo. Kazi kule unakota chupa, unakota vyuma, vibati vibati ndio nauza, unaenda kuuza unapata hela kama hela ya kula sasa wewe.
Ukiwa Kahama.
Nikiwa kama ila kulala kwangu nilikuwa nalala stendi. Tunajifunika mifuko.
Hapo mtoto wako sasa umemwachia nani?
Pale sasa sina mtoto tena, nipo mwenyewe. Ina maana
Watoto ulimwachia nani? Yaani uliwaacha wapi?
wale watoto, ina maana ule mtoto alifariki.
Ah. Na ule ujauzito?
Alifariki. Ule ujauzito ulitoka. Nilikuwa mwenyewe tu sasa kule Kahama, nimefanya hiyo kazi ndani ya mwaka mzima. Nikapata wenyeji. Nilikuwa sijui kulima mpunga. Nikawa naenda mashambani sasa mimi naangalia jinsi wanavyolima, jinsi wanavyopanda. Nikasema mbona rahisi kupanda? Acha nijaribu. Kweli nilienda nikajaribu. Mara ya kwanza maji yalikuwa mengi. Kila nikipanda mpunga naelea juu. Kila nikipanda mpunga naelea juu. Nikasema kwani nyinyi mnafanyaje kupanda mpunga? Wakaniambiaje? Njoo uone huku. Wakanipa tuta ambao halina maji mengi na maana lina tope. Ndio mule sasa ndio kujifunzia mule. Ndio nikawa mwenyeji wa kupanda mpunga, nikawa napanda mpunga. Ila niko ndani hiyo ya kazi yangu ya kuchokora. Umeona? Siku moja bana, ilikuwa haina jina, niliumwa. Ile siku tumeingia sokoni, tulichukua maembe. Kumbuka ile maembe watu wanayochambua, sisi ndio tunageuza chakula. Siku moja nikaumwa, mikono ikawa ya njano, macho njano, miguu njano. Hawa marafiki zangu niliokuwa nao kanibeba kunipeleka hospitalini. Kweli hospitalini nilitibiwa nikapona, ila sasa hela ya kutoa hospitalini tukawa hatuna. Kilichofanyika hapo, Mimi wa marafiki zangu si wenyeji, na maana pale mimi nilikuwa bado sijawa na wenyeji kivile. Marafiki zangu walienda, walizunguka hospitali nzima ile siku, wakapata sehemu ya kupita. Wakaenda wakakata nyavu ili tupate kutoroka. Kweli nilifanikisha tukatoroka. Si nimepona sasa, tukafanikisha kutoroka. Kaendelea na maisha. Endelea na maisha. Imeenda, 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 imeenda. Mwisho wa siku katika mizunguko yangu nikakutana na baba mmoja. Walikuwa mababa watatu. Akaniuliza, mbona wewe mtoto unafanana na mama mmoja? Kauliza, mama gani, wa wapi? Yupo Mbutu huko Lalago, Shinyanga huko. Mama mmoja hivi. Ni ndugu yako? Kaambia hapana, umenifananisha. Kapotezea. Sasa mimi narudi na marafiki zangu nikamwambia, jamani, mimi inabidi hapa nimtafute mama yangu. Ila nasikia yupo kweli, mama yupo hai. Sasa inabidi mimi nitoke nikamtafute mama yangu. Nikimpata basi nitarudi. Kweli mimi nikatoka kwenye ile kundi. Kapanda gari mpaka Nzega, Nzega pale nikapanda gari tena mpaka Mbutu. Fika Mbutu nashuka, maana nilipewa anwani tu ila kufika nilikuwa bado kufika. Kweli Mungu wa ajabu. Kweli nafika pale, maana maelekezo yote si nilipewa na marehemu babu, na maana sikupata tabu sana. Mamangu nilimkuta yupo nyumbani. Nikawaza, nikaangalia picha niliyokuwa nayo. Mbona kama ni huyu. Kafika pale. Ila sasa pale nilipofika nyumbani pale kwa mama nilikuta watu wengi. Sasa najiuliza mbona watu wengi? Kuna nini? Sikuwa na majibu kwa pale. Ila mimi nilipofika pale nyumbani sikupokelewa na mtu yoyote. Watu baada ya kuniona wanipokee, wao wakaanza kulia. Sasa tena wanalia nini? Nikawa sasa sina jibu. Maana nauliza tu analia nini sijui. Sasa pale mama ndio kuniambieje, weka begi lako hapo chini ya mlango. Kweli nikaweka. Na wewe ulale hapo, nikalala. Shari. Mama akaingia ndani akachota maji akaanza kunimwagia maji, ananizunguka ananimwagia maji. Sasa nikawa
Ikiwa na maana gani?
maana pale na maana baba alifika kule kunitafuta, akanikoswa. Alivyonikoswa baadaye baba akapiga simu akaniambia mimi tayari nishakufa.
Yaani ametoa tu ripoti kwamba wewe umekufa, ila hajui ulipo.
Hajui nilipo, ndio baba alikuwa hajui nilipo. Ina maana kule kwa mama alifika akamwambia kwamba fulani bana hayupo nyumbani. Namtafuta. Huku sijamuona. Mama akasema huku hatujamuona. Akaondoka nyumbani kwao. Alipoondoka baada ya miezi miwili akapiga simu akaambia, oh, ule nilimwona ila alikuwa anaumwa sana. Bahati mbaya akatangulia mbele za haki, kumbe hajaniona. Sasa mama sasa akawa anashangaa tu pale. Na mimi sasa nashangaa kwa kumwagiwa maji. Baadaye alipomaliza kunimwagia maji ndio kuniingiza ndani sasa. Sasa na mimi sikuwa na mdomo mzito, nikabidi niulize, mama, kwa nini mnanimwagia maji? Kuna shida gani? Sisi tumepigiwa simu ndio maana unaona wajomba zako hapo hapa, ndugu wote wako hapa. Kwa sababu nini? Tuliambiwa na baba yako umekufa. Ina maana ndio mlikuwa mnaomboleza msiba wangu. Sasa basi sawa. Ikaisha hiyo. Kaendelea na maisha mengine sasa pale nyumbani, maisha mapya sasa nikaanza tena. Pale nyumbani baada ya mwaka mmoja mama akaanza tena kuniambia, mwanangu, sio mwisho kuolewa. Inabidi uolewe tena. Nikamwambia mama msinitanie. Inabidi pale mimi nitoke. Nikamwambia mama, mimi naenda kutafuta kwanza maisha. Nikatoka. Nilipotoka ndio kuja Dar es Salaam hii. Dar es Salaam hii nikapewa nyumba moja pale Songo Songo, nikawa nakaa. Pale nimekaa ndani ya mwaka mmoja, ila nilikuwa najishughulisha na kuuza matunda. Fuata matunda natembeza mitaani. Mungu si asumani, kidogo nilikuwa napata. Nimekaa pale. Baadaye nikaanza kazi nyingine, nikaachana na matunda nikaanza kuuza dagaa. Dagaa nimeuza, nimeuza, nimeuza. Nikaona mbona sipati hela ninayo nipate kwa wakati?
Unahangaika lakini bado hela hauipati.
Nahangaika, mbona hela siipati bado? Sasa hapa cha kufanya nifanyeje? Rafiki yangu akaniambia, rafiki yangu sasa kila kirudi asubuhi anarudi na hela nyingi tu.
Na ulikuwa umekaa nyumba moja na rafiki yako wewe?
Ilikuwa kama nyumba hizi mbili hizi, yaani majirani.
Ah, majirani.
Kila kirudi asubuhi mwenzangu ana hela nyingi. Sasa huyu kazi gani anafanya?
Yaani anaondoka usiku anarudi asubuhi.
Anaondoka jioni, anarudi asubuhi. Sasa hela pale ana hela nyingi. Sasa nawaza huyu kazi anafanya kazi gani? Siku moja bana, sikuchelewa, nikawa nimemuuliza. Akaniambia nataka ujue anafanya kazi gani? Ndio. Basi twende nikupeleke. Twende wote. Ila chukua nguo hii. Nikachukua, sikuwa mbishi, nikachukua.
Hiyo nguo alikupa ni nguo gani?
Alinipa kitaiti na kisingredi. Nikapokea, tukaondoka hiyo siku. Saa 12 tukaondoka. Tulipoondoka bana, tunafika pale nyumbani. Tunafika kule kazini. Tulipanda gari kutoka hapa mpaka Banana. Tukafika Banana. Mwenzangu namuona anavua nguo. Nikawaza, kwa nini tena unavua nguo? Akaniambia ndio kazi sasa, tumefika kazini. Badilisha uvae nilizokupa. Watu walivyotoka sasa ndio nilichoka kabisa. Ndio kazi ndugu yangu.
Yaani ubadilishe za kwako uvae hiyo taiti na nini?
Na kile kisingredi. Kwangu kwa siku ya kwanza ilikuwa ngumu sana. Tena niliumia sana. Mimi wakati huu nimefikia kwenye hali hii kweli? Naweza. Nikasema ye Mungu we. Nisaidie tu. Sasa nifanyeje? Maana sina jinsi. Na mimi nahitaji hela. Kweli nikavaa. Ila hiyo siku sikuweza kufanya kazi hiyo. Siku ya kwanza tu nikabaki naangalia wenzangu tu
Yaani wao walikuwa na sasa sijakuelewa ni ukuweza kufanya kazi hiyo. Yaani wao walikuwa wanafanya kazi gani ulikuwa ambao huyo rafiki yako amekuonesha ama umeona wanafanya?
walikuwa wanajiuza.
Okay. Kwa wewe ulishindwa siku ya kwanza.
Siku ya kwanza nilishindwa kwa kweli. Na siku ya pili tulivyorudi na kwenyewe sikuweza.
Baada ya siku ya kwanza kushindwa, rafiki yako alikwambia nini na kwa nini ulirudi siku ya pili?
Rafiki yangu alinipa moyo, hata mimi nilianza hivyo hivyo mpaka mwisho nilizoea. Kaza moyo, kama una nia kweli utafanyikiwa. Sema basi sawa. Siku ya pili na yenyewe sikuweza, ya tatu sasa nikajikaza. Nikasema leo naenda kufanya kweli siku hiyo. Sasa mimi nilikuwa siwafuati kama wao wanaowafuata. Mimi nimekaa tu, wao ndo wananifuata.
Ah, wao wenyewe ndo wanakuja sasa wateja maana.
Wateja yani wananifuata. Sasa
Na hao wenzako utaratibu wao ni kwamba wao ndo wanawafuata wateja.
ila kwa pale kwa wenyeji pale nilikuwa, yani wakitoka huko ina maana mtu kaende umsimamishe, umsemeshe, yani unaweza ukatumia kama saa zima, ila mimi sikufanywa, sikuwa hivyo. Na maana mimi nikikaa sehemu yangu moja, ina maana wateja ndio wananifuata pale nilipo.
Na wanakuwa wanajua kama wewe ni miongoni mwa wale ama kitu gani kinaashiria kwamba hata kama umekaa zako pembeni wanakufuata?
Ina maana pale, ina maana wanajua kabisa huu ni mpya na ni mgeni na haya mambo. Umeona? Na mgeni na haya mambo. Sasa huyu bado kabisa hajui chochote.
Na kwa watu wanapenda wale wapya wapya.
Sasa pale uongo zambi ile siku nilipata hela. Nilipata kama 200,000.
200,000 hiyo siku ya kwanza tu umeingia kazini.
Kama 200,000. Ila sasa ile laki sio kwa mtu mmoja.
Ilikuwa kwa mtu mmoja. Walikuwa watu kama wangapi kama unavyokumbuka?
Kwa pale nakumbuka nilienda na watu kama 6.
Okay. Ukapata 200,000.
Nilipata 200,000 na
Unaweza ukakumbuka labda walikuwa wanakupa kiasi gani kiasi gani mpaka kufikia hiyo 200,000?
pale sikumbuki, ila niliishia watu 6. Ila si pale jinsi unavyochelewa ndio jinsi unavyoongeza hela.
Aha.
Ukichelewa ina maana uongeze hela.
Akichelewa sasa ule mteja. Akichelewa sasa kumaliza shughuli yake.
Akichelewa kumaliza kazi yake ina maana aongeze hela.
Kwa maana hiyo ulikuwa mnawekea kwa masaa, kwa dakika au kwa namna ipi? Na mfano kwa mfano labda kwa dakika ni shilingi ngapi, au dakika ngapi shilingi ngapi? Yaani utaratibu wa malipo ukoje?
Yaani utaratibu wa malipo pale, kama kwa lisaa zima, ina maana utoe 40,000.
Lisaa zima, haijalishi ataenda mara ngapi.
Haujalishi itaenda mara ngapi. Ile 40,000 ina maana ikipita saa moja inabidi uongeze tena kama hiyo hiyo.
Okay. Na mlikuwa mnafanyia sehemu zipi sasa, labda nyumbani unaenda na huyo mtu ama sehemu tu sehemu, yani kwa sehemu zipi?
Kweli. Yaani kwa pale kulikuwa na uwanja tu umeteuliwa, mtu tu alichukua uwanja, ina maana kama uwanja tu ameezeka ezeka kama makuti.
Yani pako wazi, hakuna vitanda, hakuna viti, hakuna kitu chochote,
Pako wazi. Hamna kiti zaidi ya vigodoro tu basi.
vigodoro vimetandikwa chini. Okay.
Kweli Mungu sio Asumani, nilipata hela. Ila mziki sasa ukarudi kwangu, maana ile hali nilikuwa sijaizoea, niliumwa sana.
Baada ya kupata hiyo 200,000, lakini ilikuwa ya moto.
Maana mzigo kwangu ulikuwa ni mzito kwa mara ya kwanza, maana nilikuwa bado sijaifanya hivyo. Ina maana kwangu mzigo ulikuwa mzito sana. Niliumwa sana, ila Mungu si Asumani, kajiuguza nikapona. Nilipopona sikukata tamaa, nikaenda tena. Maana nishaona kuna hela.
Sababu ushaona kuna hela, hela nyepesi tu,
Imeenda, nilienda pale mpaka kama mwaka na
yaani ukawa sasa mzoefu na wewe pale.
baadaye sasa nikawa mzoefu sasa na mimi.
Sasa kwa mara ya kwanza ambapo hukuzoea uliweza kumudu watu kama sita. Vipi kwa ulivyokuwa umezoea, ulikuwa una uwezo wa kuinua mpaka watu wangapi
Pale nilipozoea nilikuwa na uwezo wa kuchukua hata 20 kwa siku.
kwa siku? Yaani hiyo ni kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi unafunga kazi?
Yaani inategemeana na wewe sasa, kama umeanza saa 12 mpaka hiyo saa 1 asubuhi, ina maana hela yako ni ndefu tu. Ina maana kama umejiwekea muda wa kurudi nyumbani, ina maana mwisho kama mfano mwisho saa 6, maana unarudi nyumbani, ina maana una uhakika kwamba nimepata hela.
Okay.
Unarudi nyumbani. Ila sasa
Kiasi chako kikubwa ambacho nakikumbuka katika huo mwaka mzima ambao umefanya biashara, uliwahi kupata kiasi gani ambacho kilikuwa kikubwa zaidi ya siku zote?
kwa kweli pale nilikuwa natoka tu 300,000, 400,000, 300,000, 400,000. Lakini sasa katika hiyo hela mimi nilikuwa naikusanya tu nyumbani. Sasa naweka tu nyumbani.
Yaani hiyo 300,000 400,000 kwa siku, yani kila siku.
Kila siku lazima natoka na hiyo hela.
Kuna siku ambayo labda ulipata hela ndogo, yani hela ya chini zaidi kama kiasi gani? Yaani biashara ilikuwa ngumu labda.
Yaani hali ngumu kabisa, labda nimetoka na 150,000. Na maana na hapo na mimi mwenyewe labda nakuta labda nimechoka sasa na ile kazi, naamua tu nipumzike mwenyewe.
Wanasemaga kila kazi inakuwa ina changamoto. Pengine ndani ya huo mwaka umekuwa umepitia vitu vingi. Ni changamoto zipi labda ambazo ulizipitia katika hiyo kazi?
Hapo kila kazi wanasemaga kwa kweli kuna changamoto yake. Ndani ya hiyo kazi mpaka mimi kufanya kwamba niache ile kazi. Yaani ile kazi siku moja nakumbuka kukimbizana na maskari kupo, nilikimbiaga siku moja tukaenda kuanguka, nilianguka kwenye mtaro na ule mtaro ulikuwa na maji machafu. Sitaisahau hiyo siku. Maana magoti yangu yote nilichuna, hii mikono yote nilichuna. Nikasema kweli hamna kinachokuja kwa rahisi, kila kitu napitia changamoto. Ila mpaka iliyonifanya mpaka nikaacha kabisa pale, siku moja maskari wamekuja sidifosi, tulichapwa watu wote pale. Ile siku tulichapwa vibaya mno. Sasa ile siku mimi nilipopigwa, alivyotoka kuishia hapo, akaja maskari. Maskari tu kawaida. Walivyokuja hapo, na maana kule wakashindwa kulipana hela, sijui walishindwa kulipana hela. Sasa pale sikuelewa. Ila kilichotokea ulikuwa karibu,
Wanashindana kulipana hela na nani yani? Nani analipa hela?
yani wanaotumiliki pale sasa, wanaotuwekea kama usalama.
Na kuna watu wanawamiliki pale.
Ina maana pale ukienda, ina maana pale unapofanya yale mazingira, ina maana kuna watu wanakuwepo pale kama mabouncer. Wa kufanya kuwashtua nyinyi kwamba nyinyi Muwe makini, askari wapo maeneo haya au CD4 wapo maeneo haya. Sasa muwe makini. Wale watu. Sasa ile siku kulikuwa na baa karibu, ile baa ilivurugwa. Sasa katika kuvurugwa, sasa mimi sijaweza sasa kwamba pale kumetokea fujo. Sasa mimi napita pale pale. Nilikuwa nafuata nini? Nilikuwa nafuata soda ili nije nikule nile chakula. Ile siku nilipigwa na chupa hapa. Kabakiki na ndongewe hii.
Ndio hiyo alama.
Toka hapo nikasema hii kazi, Mungu, kama ni kweli kweli umeniandikia hii kazi nitakufa nayo. Mimi nimekataa, sitokufa na hii kazi. Achana na hii kazi.
Ulipiga chupa na mtu ambaye unamjua ama ndo hao polisi?
Yaani watu tu pale, maana si fujo imetokea, ina maana mtu anayerusha, yani huwezi jua ni nani karusha, ila ilinipata hapa, ikaja kapasukia hapa, kipande kikazama kabisa. Nilishona kama nyuzi 4 hivi. Pale sasa nikaona hii kazi hainifai, nikaachana nayo. Toka hapo nilivyoachana nayo, ndo kumpata huyu kaka huyu.
Okay, kabla ya tukiachana na changamoto hizo za labda kukimbizwa na polisi, kupigwa na hiyo chupa, labda kwa wateja ambao walikuwa wanakutana nao, hakukuwa kuna vikwazo vyovyote, changamoto labda kupigwa, kudhulumiwa, au wengine labda wanataka tendo kinyume na utaratibu ulivyokuwa kawaida? Yaani kuna changamoto za namna hiyo zilikutokea?
Changamoto zipo. Mwingine unaweza kaondoka na mteja, afu mteja anakuomba kinyume na ulivyotarajia. Na wewe sasa kama hujawahi, huwezi kukubali, lazima pale lumbano liwepo. Lazima mshikane shikane, kama mabanzi utapigwa. Ila sasa katika kukupiga na wewe huwezi kukaa kimya eti akupige tu, hapana. Lazima upige kelele, wenzako watakuja kutoa msaada. Ila mkiwa wenzako wako mbali na wewe, na maana changamoto zipo sasa hivyo. Mimi nishai kukabwa, nalazimishwa kufanya kitu ambacho sijawahi kukifanya. Nilishindwa. Nikapiga kelele. Ila kelele sasa nilipopiga kumbe wameisikia, wakaja, na maana nikanusurika.
Yaani hakufanikiwa sasa kufanya hilo tendo.
Ila sasa pale akufanikiwe, inabidi sasa yeye anilipe tena. Maana ilikuwa sio makubaliano. Lazima alipe tena, ina maana alikuwa sio makubaliano. Ina maana pale ongeze hela tofauti na ile, maana umenizalisha.
Okay. Changamoto labda za kudhulumiwa, labda kuibiwa, au wewe kumuibia mtu, maana wanasemaga naye wanakuwaga wanaiba, au wewe kumvizia mtu amelala umeiba, au wewe kukuibiwa wewe, au kudhulumiwa.
Kwa kweli mimi sijakutana na hiyo changamoto ya kuiba wala kuibiwa, sijawahi kukutana nayo, ila pale kwa pale wapo waliokuwa wanadhulumiwa. Mtu ameshafanya afu hela na mdhulumu. Sasa mimi nilichokuwa nakifanya mimi kabla ya kufika kule, hela yangu niwe nayo mkononi. Na maana hiyo changamoto mimi sikukutana nayo.
Changamoto ambazo labda wewe ulitegemea labda umeshakubali hela vizuri labda kiasi kadhaa, kufika kule labda ukakutana na mtu ambaye shughuli yake ni nzito mpaka ukaishindwa, sasa ukatamani hata kurudisha hela yenyewe kwamba kwa sababu hamalizi na yuko yani ana shughuli kubwa.
Hiyo ipo. Itabidi uvumilie, si hela unaitaka. Inabidi uvumilie hata kama kweli umezidiwa.
Ushakutana na mtu kama huyo, hebu tuhadisie ilikuwaje?
Nishawahi kukutana naye, alafu sasa yule alininunua kwenda kulala. Umeona? Ya kwenda kulala. Na mimi nikakubali kweli. Sasa leo kukutana nacho. Mungu tu ndio alikuwa shahidi. Ina maana ile mziki ulikuwa si wa kitoto.
Mziki mnene.
Kwanza ile kuingia tu haiwezekani. Kabidi tu sasa utafanyaje? Na hapa sasa ni usiku. Itabidi tu uvumilie. Japo unaumia lakini lazima uvumilie. Kwa kweli nilipata changamoto sana pale. Niliumiwa sana pale. Ila toka hapo sikupata tena changamoto nyingine.
Okay. Kuna wakati kwa baada ya hapo ulivyoacha ndo ukawa umerudi sasa hapa sasa hivi unaishi na mwanaume.
Huyo bado sijaruhusu kwamba kuishi naye. Bado kama mahawala tu nakuja na kutoka. Ila mimi
Lakini upo kwenye mahusiano naye ya kimapenzi.
ndio.
Okay. Kiufupi ni mtu wako. Kuna wakati tunapiga story uliniambia jana, uliniambia kwamba wewe hakuna kitu ambacho hujawahi kutumia isipokuwa labda kuiba tu.
Katika vitu unavyotumia labda ni vilevi au ni vitu gani au ni kitu gani ambacho hivyo ambavyo umesema wewe kila kitu ushatumia?
Yaani katika kilevi vingi sana nimetumia, kasoro madawa ya kulevya tu.
Hebu vile vigani ambavyo wewe unatumia ama umetumia?
Pombe mimi nakunywa.
Ya aina yoyote.
Yaani rangi yoyote mimi pombe nakunywa. Na ile pombe kuanza kunywa nilianzia kule kipindi na danga kule. Na maana kule huwezi kufanya hiyo kazi bila kulewa. Ili akili ikae sawa lazima ulewe.
Okay.
Sigara nimevuta, bangi nimevuta.
Bangi nao ulianza kuvuta wapi nayo ilikuwaje?
Ila kama bangi nilianza kabla ya hapo nilipotoka, ina maana nikaingia kwenye kiwanda cha ngozi. Ndio bangi nilianzia pale.
Alikufundisha nani ama tu uliona tu na wewe ukatamani bwana ngoja nivute bangi?
Maana pale kusema kweli pale kazi ilikuwa ngumu sana. Na mle huwezi kuingia kwenye banda la ngozi bila kutumia chochote. Kwanza harufu unayokutana nayo mle ni nzito. Lazima upate kilevi tu chochote ili upate kwenda na ile hali ya mle sawa. Mimi kwa kweli katika kilevi changu mle sikuweza kuinywa pombe kwa mle. Kwa vile nipo kazini sikuweza kunywa. Pale nilikuwa natumia navuta zangu dawa huko nje, mle nikiingia na maana ile harufu ya mle nashindana nayo sasa.
Mimi nataka kujua mara ya kwanza unavuta ni nani alikwambia uvute ama wewe mwenyewe tu ulisema ngoja nivute ili niweze kupata huo ujasiri wa kuingia kazini?
Kuna rafiki yangu Metu alinifundisha, wewe umo huwezi kuimiliki hiyo harufu.
Ni mwanamke au mwanaume?
Ni mwanaume, mtoto wa kiume. Ndiye aliyeniambia huwezi kuishindana na hiyo harufu, inabidi uvute. Sasa mimi nawezaje kuvuta? Wewe vuta, jaribu kuvuta. Alafu ukiingia mle utakumbana na hiyo harufu wanaoteseka nao wenzio. Kweli nilivuta. Sikuisikia ile harufu.
Yaani siku ya kwanza unavuta ulijisikiaje?
Ila kwa kweli nijisikia vibaya, vibaya. Ina maana kazi ile siku walinipa kazi ya kufagia tu hiyo siku. Maana najua sitoweza kufanya nyingine zaidi ya ile. Maana ilinipeleka tofauti. Wala nikajiona mwenye nguvu, kila mtu namuona yani kama kumpiga namweza. Kila mtu yani ninavyomwangalia yani namweza. Sasa kwa pale kweli ilinipa wakati mgumu, lakini baadaye nikazoea, nikaona tena kama mambo ya kawaida.
Sasa ulijisikia vibaya, lakini kitu gani sasa kilikufanya urudie tena mara ya pili wakati mara ya kwanza ulijisikia vibaya?
Mara ya kwanza kwa sababu nilijisikia vibaya, maana nilikuwa bado sijawahi kuivuta.
Ako ukaona ngoja nivute tena labda nitakaa sawa.
Kweli nilipovuta mara ya pili, ila ya mara ya pili sasa nilivuta ni nyumbani, ni usiku, sina kazi. Ile siku nilikuwa na marafiki zangu. Nilikuwa Metu na Bobu na Nena wao.
Onao wao.
Sasa nilipovuta hivi sasa katika kuvuta pale sasa wenzangu wananiangalia tu. Sasa pale nilipovuta nakumbuka nilileta fujo. Nilipomaliza kuvuta nilileta fujo vibaya mno. Nikakuta wamenipiga kamba kila mahali. Nikakuja kurudia akili yangu, kila mahali nimepigwa kamba, miguu, mikono. Ina maana kila kitu cha ndani mle vyote nimevunja vunja. Nakumbuka ile siku,
Hiyo siku ya pili kuvuta bangi.
siku ya pili kuvuta. Nikaanza kuwauliza, nyinyi kwani imekuwaje? Mbona vyombo vyangu vyote vimevunjika? Wewe hujui, wewe na mashetani wewe. Ai, na kwa nini tumekufundisha kwanza kuvuta? Si ulituchenjia ukawa tujui tena. Anza kutupiga. Ona huyu mlivyomng'ata. Yaani niling'ata ng'ata kila mtu. Na maana niligeuka yani hapo nikawa kama monster.
Fujo. Ilikuwa kama
Yaani pale niligeuka yani nikawa kama monster yani. Sipigi ngumi yani meno, kila mtu nimemkanda meno kila sehemu. Sasa walichokuamua, waliamua sasa kunifunga.
kudhibiti labda na kamba kidogo. Kwa sababu ulikuwa uwezekani, yaani umeshindikana.
Yaani pale yani wanaume watatu lakini mimi walishindwa kuni control. Ikabidi wanifunge kamba. Katika kunifunga kamba, ile kamba akasema huyu tumfunge kamba. Ikienda hivi mpaka saa 11, huyu hapa tunampeleka barabarani kule. Tukimpeleka kule, tunaenda kumtelekeza huko. Ina maana kashakuwa chizi tayari huyo. Sasa na mimi ule muda hukupita sana.
Nikakurupuka mapema kabla ya muda walioupangilia wao. Kabla ya muda ambao waliopangilia wao. Sasa mimi nikakurupuka mapema, ikarudi akili yangu sawa.
Kwa sasa hivi unaishije maisha yako? Yani sasa hivi wewe unaendeshaje maisha yako? Unafanya shughuli gani?
Kwa sasa hivi, kwa kweli sasa hivi sikai hapa, lakini nakaa airport hapo. Maisha yangu tu ya kawaida. Ila sasa hivi nafuga kuku. Kuku ndo sasa hivi nadili nao kuku wa kienyeji.
Okay. Mama labda unawasiliana naye, baba nini, una mawasiliano nao, labda unazungumza nao?
Sema kweli upande wa baba ndadanganya, upande wa baba siwasiliani na baba, ila mama ndo nawasiliana naye. Ila baba toka nilivyotokaga sijamtia machoni mwangu tena. Na maana upande wa mama tunawasiliana nao vizuri kabisa.
Ila upande wa baba ndo pazito kidogo.
Upande wa baba bado pazito sana.
Okay, umesema pia hivyo katika hapo, turudi hapa katika hivyo vilevi. Unajua unavyokuwa unatumia mfano hiyo bangi, unakuwa ni vitu ambavyo ni haramu, vinakatazwa hata na serikali na nini. Ushapata changamoto ya kukamatwa labda na polisi kwa sababu ya uvutaji wa bangi?
Haijawahi kutokea hiyo.
Wala kukoswa koswa?
Ila kipindi naiuza, si nilifikia mpaka kuiuza.
Uliwahi kuiuza kabisa? Hebu tuelezee nayo ulianzaje anzaje kufanya hiyo biashara? Uliingiaje ingiaje?
Ya biashara bana, katika kuvuta watu sasa wanakuwa wengi, sasa wanajua huyu ni mwenzetu. Sasa katika pita pita zangu wakaniambia, oh, tutakuwa tunakuletea na katakata unauza. Kipato kitakachopatikana tunagawana. Nikamwambia msinitanie, ni kukata nikate mimi afu hela tugawane. Wapi? Nani kasema? Sasa mimi kweli na kipindi hicho naiuza ile, nilikuwa nimemchukua mtoto wa kakaangu, alikuwa na mwaka 1 na miezi 7. Nilikuwa namlea mwenyewe huku huku sasa Dar es Salaam
Maeneo gani?
hapo Majoe Songo Songo. Nilikuwa na mtoto wa kakaangu pale. Kawa nauza, nakata kweli nauza mwenyewe. Nauzia hapo uwanjani hapo. Nilikuwa nauzia pale. Sasa siku moja sasa mimi nilikuwa nakata kete nyingi sana. Alafu uwekaji wangu ulikuwa tofauti na wenzangu. Naweza nikanunua juisi. Ya juisi nyeusi. Ya juisi nyeusi kabla sijaanza kunywa, ina maana huku natoboa. Nikitoboa kile kifuniko nageuza. Nikigeuza naweka mzigo wangu. Na maana mule mtu kunijua rahisi kwamba huyu ana dawa, mpaka unanijua. Sasa imeenda imeenda nauza. Sasa siku moja bana, wenzangu sijui wamefanyaje, hata sikuelewa pale. Hivyo kuwa sikuelewa, ina maana nimetoa navuta, mtoto yumekaa kama hapa. Ya watoto wenzake wanacheza. Bado wadogo wadogo. Nimetoa sasa nivute ya kwangu. Hapa nimekaa kama na watu watatu. Sasa wenzangu nikaona wanasimama. Sikuelewa moja kwa moja kwa nini wanasimama. Wakaondoka, nikabaki mimi mwenyewe na watoto. Nikatoa kitu yangu nikaanza kuvuta. Nikaanza kuvuta pale. Machali sasa yakanicheza. Maana nimebaki mwenyewe afu watu mmoja mmoja anasepa. Shida nini? Nakuja kugeuka, askari yupo nyuma yangu na nimeshikilia. Nilichofanya nikaminya, kumbe tayari nishaonekana. Ndio naaminya naungua, lakini sasa nishaonekana. Basi pale maaskari akaniweka chini ya ulinzi. Ehe, wewe unavuta bangi mchana, unajua kwamba ni hatari. Alinipiga piga pale. Nilipiga piga pale, twende kwenye gari, mpelekeni huyo kwenye gari. Na wenzake wakamateni wote. Wakaniuliza, wewe unauza nini? Nikamwambia kwani mimi mmenikuta na mzigo kwa wapi? Nikawa mkali sasa na mimi. Tukapelekeshana pale na maskani, pelekeshana. Sasa mmoja, si nimebaki na mmoja, na maana nikadili na yule mmoja. Alikuwa na choo yake, alikuwa na nyota hapa. Sasa ile kumvua yule, ale na yeye kipigo na wenzie, nilichomoa ule mkanda. Nilipochomoa ule mkanda wake anaoutegemea sasa kwamba ndio cheo chake. Nilipochomoa ule mkanda nikampiga nao. Sasa wenzake wanageuka.
Anda chomeleaje na raia huyu? Raia amekukalisha wewe?
Alafu mwanamke.
He? Amekukalisha wewe? Kweli hauna issue. Wakamsondeka na yeye kwenye gari akawa kama na yeye raia sasa, si nimemvaa mkanda. Akawa raia.
Alafu mkanda ukawa umebaki na wewe.
Ninao mkononi. Tukapandishwa mle kwenye gari tukapandishwa.
Wewe ukaachwa au wote wawili?
Wote tulipandishwa kwenye gari watu.
Wote wawili.
Sio wawili tu, tulipandishwa wengi.
Yaani wewe na huyo askari ambaye umemvua.
Tukapandishwa wote kwenye gari. Dem, kwa nini akushinda nguvu wakati mwanamke tu huyu? Na kwa nini mpaka kuvue cheo? Maana sasa umevuliwa cheo umebaki kama raia. Hauna cha kujitetea, raia atakuvuaje? Unakuwaje kizembe hivi? Sasa akaanza kumzoza wenyewe. Sasa akatupandisha pale. Mmoja akatokea sasa mwanamke mwenzangu akaniulizaje, ina maana dada wewe na hawa watoto unawezaje kuwalisha, kuwavalisha? Nikamwambia ndio kazi mnayoniona. Si mmenikamata kule. Nategemea watoto wangu nisipofanya kazi nikaibe. Nikiiba si nyinyi wenyewe tena mnanikuja kunikamata au raia au wananichoma moto. Kipi kizuri hapa duniani? Si nitafute. Nisipotafuta hao familia yangu inakuwa nini? Sasa wao tena wakarudi kujadiliana. Sasa huyu tunampeleka na watoto mawili hawa. Sasa inakuwaje? Na watoto tutaenda kuwalea vipi? Hebu tuwaacheni bana. Gongo la Mboto hapo tupo sasa. Hebu tuwaachie tu. Ila siku nyingine kajifunza. Ile siku walitupiga sana ila walituachia.
Okay.
Sikutoa hata hela. Na mzigo ninao na kunywa kabisa. Ninao. Ina maana kuziona, ina maana ningeziona zile. Ina maana sijajua ingekuwaje pale angeziona. Na maana aliyoniona nayo ambayo nilikuwa navuta mimi.
Okay. Sawa sawa, umepitia vitu vingi sana lakini bado unaendelea kupambana na kazi zako ndogo ndogo.
Bado naendelea kupambana na kazi ndogo ndogo, ila nashukuru Mungu. Tofauti na mwanzo nilivyokuwa mpaka nikaingia kwenye kundi lile. Nashukuru Mungu kwa sasa hivi.
Okay.
Nipo vizuri kidogo kimaisha. Nashukuru Mungu.
Basi sawa, mimi nikutakie wakati mwema na umepita mapito mengi makubwa na mazito.
Kwa kweli mengi sana. Changamoto nyingi sana na bado zinaendelea.
Sawa sawa.